Tunaendelea na sehemu ya tatu, wadau wangu, na tunaanzia pale pale tulipoishia, ambapo tunagundua kwamba katika siku zilizopita alikuwa akifanya mazoezi magumu ili kuongeza uvumilivu wake na kumpa nguvu zaidi wakati wa mapigano, na pia alikuwa akila sana ili kujenga misuli yake. Anaamua kutumia kila kitu alichojifunza na kuweka mkono wake juu ya uso wake ili kujilinda. Kiongozi wa kundi anajaribu kushambulia, lakini Yong anatumia mazoezi yake na kuendelea kukwepa kwa kasi yake, na pia anakwepa ngumi zote. Kiongozi wa kundi anakasirika kwa sababu hawezi kumkamata na anaanza kuvunja kila kitu kinachomzunguka hadi anafanikiwa kumshika na kumwangusha chini. Yong anafurahi kwamba alimchokoza na kumfanya apoteze umakini. Anatumia nafasi hiyo na kujiandaa kushambulia safari hii. Anaanza kuchambua mbinu za kiongozi wa kundi na kugundua kwamba sehemu yake dhaifu ni miguu yake. Anaamua kuilenga na anamkaribia kisha kuipiga kwa nguvu zote. Wanafunzi wanashangazwa na kilichotokea. Kiongozi wa kundi anajaribu kujifanya yuko sawa mbele yake, lakini anahisi mguu wake unauma. Anakasirika na kuamua kumfanya ajutie jambo hilo na kushambulia kwa nguvu zote. Lakini shujaa wetu anazuia mashambulizi yake yote na kuendelea kupiga miguu yake moja baada ya nyingine, akitaka kumwangusha chini. Lakini kiongozi wa kundi ana nguvu zisizo za kawaida na anavumilia maumivu hadi anapomshika Yong kwa nywele na kuanza kumpiga ngumi za haraka na zenye nguvu kila sehemu ya mwili wake. Shujaa wetu anaanza kupata kizunguzungu na kwa bahati mbaya anaanguka chini. Kiongozi wa kundi anasema kwamba mwisho wake umekaribia. Yong anakasirika na kuanza kukumbuka maisha yake ya zamani shuleni. Tunagundua kwamba zamani alikuwa na furaha na aliishi kwa amani hadi kiongozi wa kundi alipohamia darasa lake na kuanza kumpiga na kumtesa. Shujaa wetu hakuweza kujitetea na kwa sababu hiyo aligeuka kuwa mwanafunzi aliyepuuzwa, asiye na marafiki, ambaye hakupenda tena kwenda shuleni. Anaamka kutoka kwenye mawazo yake na kuamua kubadilisha maisha yake na kulipiza kisasi kwa kiongozi wa kundi. Anasimama kwa miguu yake na kumwambia kwamba hamwogopi tena kama zamani. Kiongozi wa kundi anakasirika sana na kujaribu kushambulia kwa nguvu zote tena, lakini anajikwaa kwa sababu mguu wake umejeruhiwa. Yong anaamua kutumia nafasi hiyo na kutumia mbinu yake ya siri, akitoa ngumi ya mwisho kwenye sehemu iliyo wazi na kumwangusha chini, akimshinda na kuharibu uso wake. Hatimaye anafanikiwa kushinda pambano hilo. Kila mtu anashangazwa na kilichotokea na wafuasi wake wanaendelea kumshangilia na kutaja jina lake. Mono anafurahi kwamba amepata haki yake na analia, kisha anaenda kumpongeza. Bondia na Mia wanamtazama kwa fahari. Baada ya hapo, Yong anatembea pamoja na timu yake ufukweni na kuomba msamaha kwa kuchelewa. Wote wanashangaa kugundua kwamba chaneli yao imekuwa na sasa wana wafuasi milioni 1. Shujaa wetu anafurahi kwa sababu atapata pesa nyingi na ataweza kumtibu mama yake. Anaendelea kusherehekea pamoja na mbabe aliyefukuzwa na kutumia muda mzuri kwa furaha. Siku iliyofuata anaenda shuleni na kushangaa kugundua kwamba amekuwa maarufu. Wanafunzi wote wamebadilisha jinsi wanavyomtendea na wameanza kumpenda na kumheshimu tena. Wanamwambia kwamba kutokana na kile kilichomtokea kiongozi wa kundi alifukuzwa shule na wanamshukuru kwa kuwaokoa. Yong anafurahi kwamba maisha yake yamerudi kama yalivyokuwa zamani. Lakini baada ya hapo, mpenzi wa kiongozi wa kundi anagundua kwamba wafuasi wake wanamdhihaki kwa kuwa dhaifu na kushindwa pambano hilo. Anakasirika na kuamua kuachana naye kwa sababu hayuko tena kwenye kiwango chake. Kisha anaenda kukutana na meneja wake wa biashara na kumwambia kwamba yuko tayari kufanya chochote ili aendelee kuwa maarufu. Meneja huyo anaahidi kushughulikia mambo. Baada ya shule, Yong anaenda kwenye mgahawa anaofanya kazi, lakini anagongana na Mia bila kutambua na kuangusha chakula chini. Anaenda kumsaidia na kuchukua kitambaa cha karatasi kutoka kwake ili kusafisha sakafu. Baada ya kazi, anatembea pamoja naye na kuomba msamaha kwa kutomjibu, lakini anamwambia kwamba hajamkasirikia. Anamshukuru kwa kuwa jasiri na kumwokoa kutoka kwa kiongozi wa kundi na anapendekeza watoke pamoja tena. Yong anafurahi na anakubali, kisha anaaga na kuondoka, lakini anagundua kwamba amesahau vitambaa vyake vya karatasi na anamfuata ili kumrudishia. Kisha anashangaa kumwona akiingia kwenye nyumba kubwa na anatambua kwamba anatoka katika familia tajiri. Anahisi kukata tamaa kwa sababu haiwezekani awe na mtu maskini kama yeye.
Wakati huo huo, Mia anakaa pamoja na baba yake, lakini baba yake anaendelea kumshinikiza aache kazi kwenye mgahawa anaofanyia kazi na aje kufanya kazi naye kwenye kampuni yake. Ni wazi kwamba uhusiano wao una mvutano, na bila shaka Mia anakataa kwa sababu hapendi jambo hilo na anasisitiza kuwa huru. Anaondoka na kumwacha. Siku iliyofuata, Yong anaenda kukutana na timu yake na mbabe aliyefukuzwa anamwambia kwamba kuna mpinzani mpya wa kupigana naye na anampeleka kwenda kumuona. Shujaa wetu anashangaa kugundua kwamba mpinzani huyo ni mwanamieleka mkubwa sana na anakataa akisema, funikeni jambo hili na mkalale, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi siingii kwenye pambano naye. Kama mnataka nendeni wenyewe, mimi nitarekodi tu, hakuna tatizo. Mbabe aliyefukuzwa anajifanya kukubali na anaenda kufanya hivyo, lakini mara tu anapomuona mwanamieleka huyo akimkaribia, anaogopa na kujisalimisha mara moja. Yong anacheka kwa tabia yake na kumwambia asiwe na wasiwasi tena. Anaenda pamoja na Mono kutafuta mpinzani mwingine. Mbabe aliyefukuzwa anahisi kuvunjika moyo na anaenda kwenye klabu ili kuboresha hali yake ya moyo. Huko mpenzi wa kiongozi wa kundi anamuona na kuamua kumtumia. Anajifanya kuvutiwa naye na kumfanya enywe pombe nyingi hadi anapata kizunguzungu. Kisha anamwomba amwonyeshe chaneli yao na anakubali na kuifungua, lakini anamrekodi bila yeye kutambua na anapata neno siri. Usiku Mono anajaribu kufungua chaneli, lakini anashangaa kugundua kwamba imeibiwa. Anampigia Yong simu na kumwambia kilichotokea na kumwomba aje nyumbani kwake ili wafikirie suluhisho. Lakini ghafla wanachama wawili wa genge wanatokea mbele yake na kumzingira. Wanachukua simu yake, wanampiga na kisha kuvunja chupa juu ya kichwa chake. Wanamuonya aache kile anachofanya au watamwangamiza. Mono anasikia kila kitu kinachoendelea na anaingiwa na wasiwasi na haraka anakimbia kwenda kumfuata. Anapofika anamkuta Yong amelala chini na anafikiri amekufa, lakini anaamka na kumhakikishia kwamba yuko sawa. Anaenda naye nyumbani kwake ili wafikirie suluhisho. Kisha mbabe aliyefukuzwa anawajia na kugundua kwamba chaneli imeibiwa na wanamuuliza kama aliifungua mbele ya mtu yeyote. Anakumbuka kilichotokea kwenye klabu na kugundua kwamba mpenzi wa kiongozi wa kundi ndiye aliyefanya hivyo, lakini anaogopa na anakataa kuwaambia chochote. Siku iliyofuata, mbabe aliyefukuzwa anaenda kuzungumza naye shuleni na kumwomba arudishe chaneli hiyo au atamfichua. Anajifanya kwamba hajafanya chochote na anaondoka kwenda darasani. Mbabe aliyefukuzwa anachanganyikiwa na hajui afanye nini ili kuipata tena. Baada ya hapo, Yong analazimika kwenda kwenye mgahawa kwa sababu hana tena pesa, na huko Mia anagundua kwamba amejeruhiwa na anafikiri kwamba aliingia kwenye ugomvi. Anamwambia kilichotokea na kueleza kwamba vijana wawili walimvamia na kuiba chaneli yake. Anamhakikishia kwamba yuko sawa na anamrudishia vitambaa vyake vya karatasi na kumshukuru kwa kumsaidia. Kisha mbabe aliyefukuzwa anampigia simu na kumwomba wakutane, na wote wanaenda nyumbani kwa Mono. Wanaendelea kufikiria njia ya kuipata tena chaneli yao. Walitaka kuripoti polisi, lakini wanaogopa kupata matatizo kwa sababu bado ni watoto wadogo. Yong anaingia mtandaoni na kwa bahati anaona picha ya wale wawili waliompiga jana na anagundua kwamba wanafanya mizaha kwa watu. Shujaa wetu anafikiria kuwashinda kwenye pambano, lakini hajui jinsi ya kufanya hivyo kwa sababu wako wengi zaidi. Anaporudi nyumbani, anatumia usiku mzima akifikiria. Anaenda kwenye chaneli ya mtu aliyevaa barakoa na kushangaa kugundua video mpya inayofundisha jinsi ya kupigana na wapinzani wengi kwa wakati mmoja. Yong anafurahi na anaamua kuitazama na kutumia taarifa zote. Siku iliyofuata, tunaona wale wawili waliompiga wakitembea barabarani wakifanya matangazo ya moja kwa moja na kuwafanyia watu mizaha. Wanafunga nyoka wa kuchezea kwenye nguo za wasichana na kuendelea kuwarekodi huku wakiwa wameogopa. Lakini ghafla Yong anafika na kuwazuia. Yeye pia anafanya matangazo ya moja kwa moja na amebadilisha mwonekano wake ili afanane na mtu hatari na kuwaogopesha. Kweli mpango wake unafanikiwa, lakini kwa sababu ni maskini na hana ustadi, kiatu chake kinatoka mguuni na mvuto wote unapotea. Wale wawili wanacheka tabia yake na kumdhihaki na kuvua nguo zao ili kumpiga. Shujaa wetu anaamua kujitegemea na kupigana nao. Anafanikiwa kumpiga mmoja wao, lakini wa pili anamshambulia kutoka nyuma na kumwangusha chini. Wanaendelea kumpiga wakifikiri kwamba wameshinda. Hawajui kwamba shujaa wetu amekuwa akitazama video kali za mafunzo na anakataa kujisalimisha. Anaamua kutumia akili yake kuwashinda. Anasimama.
Kutoka sakafuni na kuanza kuwakimbia kupitia mji mzima. Wote wawili wanamfuata hadi wanamfuata ndani ya bustani ya burudani. Shujaa wetu anatumia nafasi hiyo na kuwatenganisha kutoka kwa kila mmoja na kuendelea kupigana nao mmoja mmoja. Anaendesha gari la mchezo linalotembea kwa kasi na kuanza kupigana nao akiwa amelipanda. Anafanikiwa kuwapiga na kuharibu nyuso zao. Wanahisi kudhalilishwa na kuchoka na kuamua kujisalimisha.
Shujaa wetu anasherehekea pambano hilo na kwa nguvu anarudisha chaneli yake kutoka kwao. Kisha anarudi nyumbani na kufanya matangazo ya moja kwa moja na kuwashukuru wafuasi wake kwa kutazama. Anawaomba wamuunge mkono na kweli wanaendelea kumtumia zawadi na pesa nyingi. Siku iliyofuata, Yong anamtembelea mama yake hospitalini na kumnunulia nguo mpya na kumhakikishia kwamba yuko karibu kukusanya pesa za upasuaji. Lakini mama yake ana wasiwasi kuhusu yeye na anamwomba asiweke maisha yake hatarini. Yong anapata wasiwasi na analazimika kumdanganya akisema kwamba siku hizi anafanya kazi kwenye mgahawa. Wakati huo huo, mbabe aliyefukuzwa anachapisha tangazo kwenye chaneli akitafuta mpinzani yeyote mwenye nguvu wa kupigana na shujaa wetu. Kisha anaenda kuzungumza na Mono na ni wazi kwamba ana hisia kwake. Anatumia fursa ya kuwa peke yao na kujaribu kumkaribia, lakini ghafla baba yake anaingia na kumfokea na kumtupia chumvi machoni. Anamwonya kwamba akimkasirisha atajutia. Mbabe aliyefukuzwa anaogopa na anasema, "Usijali mjomba, nione kama kiazi chini ya miguu yako na binti yako ni malkia juu ya kichwa changu." Kwa upande mwingine, Yong anaenda kwenye miadi, wanaendelea kupiga picha na kucheka na kutumia muda mzuri pamoja. Kisha anamuuliza Mia kuhusu familia yake na anamwambia kwamba baba yake ni daktari maarufu ambaye anataka afanye kazi naye hospitalini, lakini yeye hataki. Shujaa wetu anaamua kukiri hisia zake kwa sababu anampenda, lakini anaogopa kwamba atamkataa na anabadilisha mawazo tena. Anaamua kuahirisha hadi atakapokuwa tajiri kama yeye. Usiku anaenda kukutana na timu yake na mbabe aliyefukuzwa anamwambia kwamba kuna mpinzani mpya anayetaka kupigana naye, lakini safari hii ni kijana mwenye matatizo ya akili ambaye ni mtaalamu wa taekwondo. Shujaa wetu anaogopa kwa sababu hakika ni mtu mwenye nguvu ambaye hawezi kumshinda. Anaamua kukataa pambano hilo, lakini kisha kijana huyo mwenye wazimu anawangoja baada ya shule na kumtaka Yong apigane naye au atamaliza marafiki zake. Anamshambulia mbabe aliyefukuzwa na kumwangusha chini na kuendelea kumpiga. Yong anajaribu kumzuia, lakini kijana huyo anakwepa shambulio lake na kumrusha mbali na kuendelea kumpiga mbabe aliyefukuzwa na Mono mbele ya macho yake. Yong anahisi maisha yao yako hatarini na analazimika kukubali pambano hilo. Anampeleka mbabe aliyefukuzwa hospitalini na kuomba msamaha kwa kutoweza kumlinda. Kisha anarudi nyumbani na kutumia usiku mzima akifikiria jinsi ya kushinda pambano hilo. Anajua hana nafasi kwa sababu kijana huyo ni mtaalamu wa taekwondo na mapigano yao yote yanategemea miguu, na pia kwa umbali wa karibu wanaweza kuvunja kwa mikono yao. Siku iliyofuata anaenda kukutana na kijana huyo na kumwomba ampe mwezi mmoja wa kufanya mazoezi na kujiandaa, kisha watapigana. Kijana huyo anamdhihaki kwa kuwa dhaifu, lakini anakubali kwa sababu ana imani kubwa katika nguvu zake. Anamwambia kwamba atamsubiri siku ya pambano, lakini hataonyesha huruma yoyote. Yong anafurahi na anaamua kutopoteza muda. Anaenda kwenye mgahawa anaofanya kazi na kumwomba meneja ruhusa ya mwezi mmoja. Mia anasikia mazungumzo hayo na kutambua kwamba anapanga kuingia kwenye pambano jipya. Anaenda kumtia moyo na kumwambia kwamba anamwamini. Yong anafurahi kwa maneno yake na anamshukuru. Hatimaye anaamua kukiri hisia zake kwake baada ya kushinda pambano hilo. Anaondoka na kwenda kwa mwanafunzi mwenzake bondia na kumwomba ushauri kwa sababu ndiye anayejua kila kitu kuhusu taekwondo. Bondia huyo anamwambia kwamba lazima akwepe mashambulizi kwa sababu kijana huyo mwenye wazimu ni mwenye kasi na nguvu, na anamshauri ajiondoe kwa sababu hawezi kufanya hivyo ndani ya mwezi mmoja. Lakini Yong anakataa kukata tamaa.